Waandishi, wachapishaji, familia, ndugu, jamaa, wasomi, wanataaluma, wanahabari, mabibi na bwana wote ambao wamehudhuria hapa, asalamu alaikum. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana katika tukio hilo muhimu sana ambalo linawaunganisha watu wote kwa historia zetu tulizonazo na mambo yetu ambayo tunaendelea kuyafanya, lakini kwa umuhimu wa jambo ambalo limetuleta hapa la uzinduzi wa kitabu hiki cha Salama Binti Rubeya na yote ambayo yameandikwa katika kitabu hiki. Nianze kwa kutoa pongezi nyingi sana kwa waandishi kwa kutupa zawadi hii kubwa sana ya kihistoria, zawadi ambayo inatufunza mengi yaliyotokea katika mwambao wa Afrika Mashariki, mengi ambayo yametuunganisha tukawa wamoja, tukasahau maeneo tulikotokea, tukasahau rangi zetu, tukasahau asili zetu, tukasahau kila ambacho tulikuwa nacho nyuma yetu, na tukaungana pamoja tukawa kitu kimoja kama familia ya watu waishio katika mwambao hii. Hii ni zawadi njema sana ambayo inatupasa kila mmoja wetu kutenga muda na kuipitia na pengine kuakisi mazingira tulionayo hivi sasa, kama kweli tunayo historia hiyo ambayo imeandikwa katika kitabu hiki. Simulizi ambazo zimekuja kutolewa hapa zote zinaonesha utajiri wa utamaduni, udugu, umoja, furaha, upendo wa watu wa mwambao ambao walikuwa nao hapo kabla, lakini furaha pamoja na kuishi pamoja kwa amani iliyowafanya watu wasahau hata changamoto na matatizo walionayo, badala yake waone maisha yenye faraja na furaha kwa muda wote. Hii ni zawadi ya kupigiwa mfano. Lakini la pili, pia pongezi ziende kwa waandishi na wanafamilia kwa kutunza historia hii. Sote tuna historia zetu, lakini ni wachache sana ambao wanapata nafasi, wasaa na muda wa kuweka historia hizi katika maandiko. Leo wametufunza makubwa sana kwamba hata katika familia zetu tulizonazo tunaweza kufanya hili. Simulizi ya bibi yetu, mama yetu, mwisani wetu, jamaa yetu Bisalama inatupa swala la kujibu. Kama sote tutakuwa na utaratibu wa aina hii wa kutunza na kuhifadhi historia zetu ambazo zitaweza kurithiwa kizazi na kizazi hapo baadaye na kuendelea kuwa katika mazingira hayo yaliyopo hapo kabla, ama jamii yetu ya mwambao huu ingekuwa ni jamii ya kupigiwa mfano na isiyotetereka kwa mazingira yoyote yale yaliyopita. Sote tunafahamu historia yetu kwa upana sana na mazingira ambayo tulienda nayo, lakini tunafahamu kwamba umoja ambao ulitengenezwa na walioishi katika mwambao huu hata kabla ya historia za kisiasa kuibuka katika mwambao unadumu milele na milele. Na ndio maana leo hii ukiangalia hapa kuna cultural masala, mchanganyiko wa tamaduni ambao ndio imefanya ile identity, utambulisho wa utamaduni wa Mswahili ama utamaduni wa mtu wa mwambao. Hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, na sisi tutaendelea kuthamini kazi hizo na kuendelea kuzienzi kazi hizo, kuzitunza na kuzipeleka kwa vizazi vingine, ili viwe vielelezo vya yale mazuri tunayoyarithi kutoka kwa waliotutangulia. Muda sio rafiki, lakini kuna mengi ambayo tungepaswa kuyazungumza. Labda niseme tu kwa nafasi ya Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, ambayo miongoni mwa mambo yanayofanyika chuoni hapo ni pamoja na tafiti na uandishi.
Lakini pia kwenye kuhifadhi, kueneza na kukitangaza Kiswahili ulimwenguni kote. Tunafanya kazi hiyo tukishirikiana na wataalamu wengi ambao wengi wao wapo humu ndani. Lakini bado kwenye sehemu ya maandishi, kwa maana kwa kuandika vitabu, hatujafanya vizuri sana. Kitabu hiki na kazi hii itushajihishe na kututia morali ya kuandika zaidi na zaidi. Nitoe siri tu, kama kitabu hiki kingechapishwa kwenye miaka ya 2000 kabla na 10 na 8 na 9, bila ya shaka ingekuwa rejea ya utafiti nilioufanya wakati nafanya PhD yangu, kwa sababu niliandika katika mambo haya ya kihistoria, lakini katika masuala ya ndoa ya mwambao huu wa Afrika, hususan Afrika Mashariki na Zanzibar. Niliandika katika mambo hayo na nilipata tabu sana kupata vitabu vya rejea katika kazi hiyo. Nilazimika kuenda kila sehemu. Dada yangu Salma alinisaidia katika maeneo fulani fulani, yupo pale, na nilimfuata kwa sababu ni sehemu ya waandishi wazuri, na niliona miongoni mwa makala zake ambazo nilizitumia pia katika kazi yangu hiyo.
Nguvu zimeenea duniani.
Sasa hiki nacho kingekuwa sehemu ya kazi hiyo, lakini hakijachelewa, bado tunafanya kazi hiyo. Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kinaendelea kuhifadhi na kutunza lugha ya Kiswahili. Kitabu hiki tutakiweka pia katika maktaba zetu ili kiweze kutumika na wanafunzi na watafiti na wasomaji na wote ambao watakuwa na hamu ya kukipata na kukisoma. Ilizungumzwa hapa swala moja miongoni mwa masuala yaliyoulizwa kwenye utamaduni wa kusoma kwa hivi sasa. Kwenye rika tulilonalo hivi sasa lililojaa tele mabadiliko ya sayansi na teknolojia, usomaji wa vitabu umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini hiyo sio sababu. Bado teknolojia hiyo inatupeleka pia tuendelee kusoma vitabu kwa njia ya kiteknolojia, ya kidijitali, kupitia mitandao na maeneo mengine. Hata maktaba zetu hivi sasa zimebadilika mtindo, sio tu wa kuweka vitabu katika shelves, lakini pia tunaweka vitabu katika mfumo huu wa kidijitali ili iwe rahisi mtu kuweza kupata popote pale alipo, hata kama hajaingia maktaba. Lakini serikali imeweka maktaba kuu, ni mamlaka ambayo inatunza vitabu vyote vya waandishi wa ndani na nje, na inashajihisha pia tuwe na waandishi ambao wanatoka ndani watakaoandika kuhusiana na mambo ya ndani.
Daktari anafahamu. Sasa maandiko unayoyaandika leo yanatumiwaje
Kama hiki kitabu tulichonacho hivi sasa ni mfano mzuri. Kwa nafasi hiyo ipo na tunao muda wa kuendeleza kazi hiyo ya usomaji wa vitabu hata kizazi kwa kizazi.
Dola zimeenea. Ya tatu, Mwafrika anabidi aandike ili
Nashukuru sana sana kwa kuweza kupata fursa hii kuwa sehemu ya familia kubwa iliyofanya kazi kubwa sana ya kutunza historia yetu na kazi kubwa sana ya kutuelezea yale ambayo yana thamani kubwa katika maisha yetu na hatuwezi kuyakosa ama kuyapoteza. Leo nimejisikia furaha sana. Nimeweza kukutana na wengi ambao tulikutana mara kadhaa katika vipindi tofauti tofauti. Familia hii kupitia kitabu hiki imetukutanisha katika mazingira haya ya furaha na kuchangia yale ambayo kila mmoja anayahisi yana maana na yatakuwa mchango katika jamii zetu. Nimefurahi sana kukutana na walezi wangu, wengine wamenisaidia sana katika kazi, Bialo hapa na wengine na wengine, kina Ale Sale na wengine na wengine. Ni faraja iliyoje. Niseme tu kwamba kazi hizi zisiishie hapa. Huu mfano mzuri ambao mmetuonesha, msiusitishe, muendeleze, vije vitabu vingine na vingine.
Ili na wengine tupate hamu ya kuigiza yale ambayo mnayafanya, na sisi tuanze kuandika vitabu vingi na vingi na vinginevyo. Kazi hii naamini itafanyika, na kwa sababu tunao wataalamu humu, tunao waandishi humu, badala ya kuandika katika maeneo mbalimbali ya fani mbalimbali, tuandike pia katika historia za maisha yetu. Baada ya shukurani hizo na neno hilo, kutokana na uchache wa muda, niseme asante sana. Sasa mabibi na mabwana ambao mmehudhuria katika hafla hii adhimu, nachukua fursa hii kutangaza rasmi kitabu cha Salama Binti Rubeya, simulizi kutoka mwambao wa bahari ya Hindi, kimezinduliwa rasmi.